Wazi Saidi Hassani Mtumwa. Kwamba miaka ya awali kilimo kama kilimo nilivyokianzia kuandaa shamba, naona nilitumia nguvu zangu, yaani mtaji wangu ilikuwa nguvu zangu mwenyewe. Naona najishughulisha na mambo ya kilimo, nalima bidhaa mbalimbali kama hivi, kuna migomba, kuna miwa, kuna baadhi kidogo ya nyanya, nalima na kama vile kabichi na kuna minazi, kuna michungwa. Ili kulima vilimo hivi mbalimbali ili kuweza kukusanya labda kwamba nikivuna hela kwenye ndizi, kwenye minazi, kwenye mgomba, kwenye miogo, kwenye kama vile kwenye mastakafeli, ili kukuza kipato. Na ndio maana nikaona bora niweze kulima mazao mbalimbali kwamba nisitegemee zao moja. Na kama vile kuna kuku nao vile vile mradi nimeuanzisha mwaka wa jana tu, kama hivyo mapapai nayo vile vile ndo miradi ambayo inaweza kuniingizia kipato hapa shamba. Na ndio maana kwamba hata vijana wenzangu nawashauri sana kwamba tusitegemee sana ajira za serikalini, bora mtu uweze kujiajiri mwenyewe, kwa sababu hapo ndani ya shamba hapo ukiangalia shamba kama shamba ni meli, manake inabeba kila kitu. Unaona, unaweza kukuta kuna mgomba, kuna mnazi, kuna mchungwa, kuna mpela, unaona kama vile kuna mananasi, kuna miogo, kuna mapeta. Hivi vyote vinaweza vikatoka kwenye nini? Kwenye shamba. Kwa kubwa zaidi kwamba nawashauri tu vijana wenzangu, yani bora tujiajiri wenyewe kuliko kusubiri kuajiriwa. Na kwa upande wa usafirishaji ni changamoto sana kwa wakulima. Ili hapa serikali kama serikali nilikuwa naomba tu ingeangalia zoezi la kuangalia wakulima wadogo, zile bidhaa zao waweze kupata usafiri wa kuweza kusafirisha kutoka shamba kuweza kupeleka kwenye masoko. Sababu kipindi kifupi tu nilichukua bidhaa hapa ya mapapai, kulikuwa na miwa, kulikuwa na ndizi. Gari kutoka Mtwara mpaka kufika Luchemi, kutoka Luchemi mpaka kufika Mtwara walikuwa wamehitaji 400,000. Sasa ukipiga hesabu kwamba 400,000 ukiitoa kwenye biashara ya milioni 1 manake ni sawa na hakuna, manake kwamba mapato yanakuwa madogo. Yani ni bora hata ungeuza shambani shilingi 100 kuliko kukodi gari, manake hela yote inakuwa ya gari. Na kuna matatizo mengine kama vile ushuru, nao kutembea barabarani trafiki nao wanataka sijui ushuru wa gari hiyo nani ulipie. Kwa na hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo kwenye hizi biashara zangu za shambani. Kwa na serikali tunashauri kama ingekuwa kuna uwezekano basi waweze kuwakopesha kama vile baada ya pembejeo na ile matrekta kwa niaba ya kuweza kuanzisha kilimo, ikiwezekanika hata kama usafiri yale mazao yanayolima yaweze kufika sokoni kwa bei rahisi, kwa sababu kutumia 400,000 wakati mafuta yanayotumika kutoka Luchemi mpaka kufika Mtwara ni lita 35. Kila lita ukinunua shilingi 2000 maana yake ni shilingi 60,000. Lakini ukimwendea mwenye gari anataka 400,000. Angalia sasa faida anayoipata kutoka kwenye shilingi 60,000 mpaka kufika 400,000. Kwa hii nayo ni changamoto kubwa sana ambayo tunaumia wakulima wadogo. Na tunauza kimfano kama hapa shambani nauza papai moja shilingi 100. Wakati ili papai nikilitoa hapa shambani nikilifikisha Mtwara lina uwezekano wa kuweza kuliuza shilingi 500 mpaka shilingi 700 mpaka shilingi 1000. Kwa sababu yanaenda grade hadi grade. Yale yaliyokuwa makubwa yanauzwa shilingi 1000, yaliyo size ya kati yanauzwa shilingi 700, yaliyo madogo kidogo yanauzwa shilingi 500. Sasa kuuza shilingi 100 na kama mpatikanika usafiri kuweza kupakia kupeleka labda Mtwara au kupeleka Dar es Salaam ukaliuza shilingi 1000, manake lingekuwa na faida kubwa zaidi sana kuliko kuuza hapa shambani shilingi 100. Mimi kama mimi kwamba hapa nimeshajiajiri tayari shambani, biashara zangu zote zitahitaji kukuza shamba. Leo hii nitaangalia kama hapa nina hekari kama 12, lakini akili yangu inanipaswa nipate kama hekari 50 ili niweze kuendeleza hiki kilimo. Lakini kutokana na uhaba wa maeneo tuliokuwa nayo, na ndio maana unakuta leo nina hekari ngapi? Na hekari 12. Kwa maana sasa sitoweza kujiajiri kwenye kazi nyingine, kwa sababu kama ni ajira tayari nishafanya nini? Nishaipata, nimejiajiri mwenyewe na nitaiendeleza hii ajira mpaka naingia kaburini.